Allahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV, kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha kuizungumzia Tanga yetu, mitaa yetu pamoja na dini yetu, tumerejea katika mitaa ya Deep Sea ambapo ni miongoni mwa mitaa inayopatikana katika jiji la Tanga, na leo tumekuja kuangazia masala muhimu sana ambayo kwamba kabla ya kuja hapa tulikuwa tukiyafahamu kwa uchache, na ili kuyafahamu kwa wingi tumekuja kutafuta wenyeji wetu ambao kwamba wanapatikana katika maeneo haya Deep Sea kutuelezea kuhusu hayo ambao kwamba sisi hatuyafahamu. Hivyo wewe mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV, haya ni machache tu ambayo kwamba tunakuletea. Cha kufanya ni kusubscribe chaneli yako, unapopata notification zetu, kulike na kucomment, ili upate kujua mambo mengi sana yanayopatikana ndani ya Tanga na mitaa yake, ikiwa ni miongoni mwa vivutio hivi vikubwa tulivyonavyo katika Tanga yetu. Leo nimempata miongoni mwa watu ambao kwamba wanapatikana katika mitaa hii ya Deep Sea, mitaa ya Tanga, kutujuza kuhusu visima viwili ambavyo tumevikuta hapa. Visima hivi vina historia yake na visima hivi vina mambo makubwa ambayo kwamba tunahitaji kuyajua. Hivyo basi usikae mbali na chaneli yako ili tuandamane na huyu ambaye kwamba atatambulisha majina yake na baada ya hapo ataelekea moja kwa moja kutuelezea yale ambayo kwamba tunahitaji. Ndugu yangu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kabla ya yote, hapa uko mbele ya TV ya Khairiyya Online TV ambapo kwamba inaonekana dunia nzima, watu wanatufuatilia kupitia akaunti hiyo iliyokuwa mtandaoni. Tumekuja, tuna mengi ya kujua. Kwanza, kabla ya kujua hayo, tujue jina lako. Kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa Daudi Charles,
Daudi Charles. Tunafahamu wewe ni mkazi wa mitaa hii ya Deep Sea na unajishughulisha hapa.
mkazi.
Sasa sisi tumekuja kwa lengo moja. Lengo kubwa tumesikia, na tuliposikia tukatembelea, na tulipotembelea tunahitaji kujua kuhusu hivi visima viwili, kisima hiki hapa pamoja na kisima hiki. Vinasemekana ni visima vyenye maji tamu, lakini bahari ipo karibu na tunafahamu bahari ni ya maji ya chumvi. Hebu tuelezee upatikanaji wa maji hapa unakuwaje kutokana na maji haya ni matamu na maji ya bahari yapo karibu ni maji ya chumvi. Tupe kidogo tufahamu, alafu maswali mengine tutajua kujuzana panapo majaliwa.
Geukia huko.
Ndiyo, sawa sawa, nashukuru.
Ageukia huko.
Maji haya ni maji matamu yalipatikanika miaka ya nyuma wakati Wachina wakiwa wanatengeneza reli ambayo ilikuwa imepita hapa inaenda bandarini hapa. Baada ya hapo Wachina wakaja wakagundua kwamba hapa kuna maji matamu, kwamba wakajengea hivi visima, kujengea hivi visima, lakini kwamba baada bahari ikijaa vinafunikwa hivi visima, panakuwa hapaonekaniki kabisa. Maji yakitoka kwamba tunaendelea kuyatumia maji yetu vizuri kama kawaida, kama mnavyoona tunaendelea kuyatumia maji yetu matamu. Maji yakijaa yanafunika, kwamba tunakuwa tena muda wa kuyatumia hatuna. Maji yakitoka kwamba tunaendelea kuyatumia maji yetu matamu kama jinsi mnavyoona hivi.
Sawa, tunaendelea kuhabarika na kupata faida kutoka kwa Daudi Charles ambaye ni mkazi wa Deep Sea akizungumzia suala zima la kisima hiki ambacho kwamba kina maajabu kwa namna moja ama nyingine. Hiki kisima umesema kimetengenezwa na Wachina kipindi ambacho kwamba walikuwa wakitengeneza reli ya kwenda katika bandari ya Tanga ambayo haiko mbali na hapa. Unafikiri baada ya wao kukigundua kisima hiki na kukitengenezea kama ambavyo kwamba kimetengenezewa na tunakiona kwa muda huu, ni wakati gani ambao kwamba nyinyi mliweza kujua kwamba kina matumizi matamu na mkaweza kujikita katika shughuli za kukitumia kama inavyoonekana sasa hivi?
Baada ya maana kwamba sisi tulikuja kugundua kwamba maji haya yanatumika matamu baada ya kuwa Wachina wanaendelea na shughuli zao, kwa sababu walikuwa wanayatumia kwa kazi zao. Baada ya kuwa wanayatumia kwa kazi zao, na sisi ndo tukaja tukagundua kabisa kwamba maji haya yanafaa kwa kuyatumia, hata kwa kuyanywa unaweza ukayanywa kutokana kwa sababu maji ni matamu haya, au sio? Yanafaa kabisa hata kwa kunywa, unaweza ukayatumia kwa kunywa, kwa kufulia, kwa kuoshea vyombo, kwa kupikia, unaweza ukapikia kama kawaida. Unaona, na sisi tukaja tukagundua kabisa kwamba maji haya yanatufaa kabisa kwa kuyatumia. Tukaanza kuyatumia baada ya Wachina wameshamaliza kazi zao, na sisi tukaanza kuyatumia kama wakazi wa hapa Deep Sea.
Sawa, na pia tunafahamu kwamba bahari inasogea na bahari inapokuwa inakuja visima vyote vinafunikwa na maji, na hapa kuna kisima kidogo tumekiona na kuna kisima kikubwa tumekiona. Hii maji ya bahari ni maji ambayo ina chumvi ya kiasili.
Chumvi hii haiathiri maji haya, ama ikiwa inaathiri kwa kiwango gani, na mnachukua hatua gani ili kuhakikisha chumvi ile inakuwa ina remove alafu kunakuwa kunabaki maji asili? Ni mnachukua hatua gani katika hilo?
Baada ya kuwa bahari imeshafunika maji haya, baada ya muda yakitoka, kwamba kuna baada ya dakika kadhaa kuna kuwepo kuna chumvi kiasi ambayo inakuwa imeathiri yale maji kidogo, kwamba baada ya kama nusu saa hivi kwenda mbele ni huko, lakini unakuta kwamba maji yanabadilika kutokana kwamba yale silesi yameshatoka ya chumvi, kwamba tayari maji kutokana yanazidi kumwagika, yanatoka kwa wingi, kwamba tayari chumvi inajichuja inaondoka yote, yanabakia maji kuwa matamu moja kwa moja mpaka mnaendelea kuyatumia kama kawaida. Hakuna tatizo lolote linalokuwa linatokea kwenye maji haya.
Tumie.
Kwa hiyo visima hivi kama anavyoelezea mkazi wa maeneo haya ya Deep Sea Tanga, Tanzania, kwamba maji yanavyoonekana, maji yanapokuwa bahari imesogea, maji yanakuwa yanachanganyikana, lakini the end of the day wana remove maji yale ya chumvi yanaondoka na maji matamu inabaki. Kuna kushawahi hata siku moja visima hivi kukauka maji vyenyewe bila sababu yoyote, na vikawa ni vitupu kabisa, vikawa havina maji?
Sogea huko. Chukua. Mrekodie.
Havijawahi kabisa kukauka hata siku moja. Kama unavyoona maji yanavyomwagika hivyo, ni moja kwa moja, ni kwa kila siku hivyo hivyo, yani moja kwa moja kwamba maji ni mengi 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 kama unavyoyaona.
Angalia kamera. Angalia.
Maji ni kila siku, hajawahi kukauka hata siku moja.
Huyo ni mkazi wa Tanga maeneo ya Deep Sea, anazidi kutupa habari zaidi kuhusiana na visima viwili ambavyo kwamba vinachanganyikana na maji ya bahari na baadaye bahari ikiondoka yanabaki na maji tamu kama ambavyo kwamba tumeweza kuelezewa. Kwa hiyo shughuli zinazotumiwa na maji haya ni shughuli kama zipi kwa watu wa wakazi wa mitaa hii ya Deep Sea?
Wakazi wa mitaa hapa ya Deep Sea, kwa maji haya tunazidi kuyatumia kwa hapa kufua, kuosha vyombo na kazi zingine kadhalika. Kwa kazi nyingi yanatusaidia sana, kwamba kwa sababu wakazi wa wengi kwa hapa kwa sababu ni wavuvi, unaona. Kwa hiyo wavuvi wanapotoka majini ya kwenye chumvi huko, mara nyingi yanatusaidia sana kuoga, kuondoa chumvi ile pale, na watu na maana kwamba wanafuata shughuli zao. Kwa hiyo maji haya yanatusaidia sana na yanatuokoa sana kwa makazi, kwa mazingira yetu ya hapa Deep Sea.
Kila kinachomfaa mtu hutunzwa. Ni namna gani mnavifanyia usafi visima hivi ikiwa vimekaa kwa muda mrefu? Kwa sababu tunafahamu kila kisima kinachotunza maji kuna muda kinahitaji kufanyiwa usafi, na vile kinawanufaisha lazima na nyie mkinufaishe. Ni mbinu gani mnatumia kuvifanyia usafi visima hivi?
Hapa mbinu ambayo tunayotumia, kwa sababu visima hivi, bahari kama unavyojua, bahari inakuja na takataka nyingi.
Check. Ombe kwa juu vinamrekodiwa.
Kwa hiyo na maana kwamba visima tukishakuja kuona kabisa kwamba uchafu umezidi, kwamba huwa lazima tuambizane ili tuweze kusafisha hivi visima. Kwa hiyo kwamba tunafanyaga kitu ambacho na maana kwamba tunamwaga yale maji ambayo yako hapa kwenye visima, tunavitoa kwa kasi kubwa, alafu na maana kwamba tunaondoa ule uchafu, tunaosha vizuri, na maana kwamba tunapotoka hapo basi tunaacha, basi naona kwamba tunaendelea kutumia maji yakiwa safi na uchafu tumeshauondoa kabisa.
Maelezo hayo kutoka kwa Daudi Charles, mkazi wa maeneo ya Deep Sea, yanatosheleza na yanapendeza na yametupa kujua kwa undani zaidi kuhusiana na visima hivi viwili ambavyo kwamba vinapatikana maeneo ya Deep Sea hapa hapa Tanga. Kwa wale wakazi wa Tanga mjini, basi ni lazima tuangalie vivutio vyetu vya ndani. Ikiwa hujawahi kuhudhuria maeneo haya, njoo uone kivutio hiki cha maajabu kabisa. Maji matamu yanachanganyika na maji ya chumvi, na baada ya muda maji yote yanabaki kwenye ladha yake ya kiasili kama ambavyo kwamba Allah ameumba. Tukio hili kubwa linakompea na tukio ambalo kwamba Mwenyezi Mungu anaelezea katika Qur'ani, marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani, ambayo ni bahari ya Pasifiki na bahari ya Atlantiki zinazoweza kuungana, hali ya kuwa maji hii ni ya chumvi na maji hii ni matamu, na mwisho wa siku vinavyokuwa vimetengana, kila maji inabaki katika asili yake ambayo kwamba Mungu ameiumba. Ametakasika Mwenyezi Mungu mzuri wa kuumba. Ndivyo Khairia Online TV tunazidi kukupa habari kutoka hapa maeneo ya Tanga Deep Sea, tukihakikisha tunakujuza zaidi kuhusiana na masuala mazima, na huu ni mwanzo tu. Usikae mbali na chaneli yako ya Khairia Online TV, kisima na maarifa na burudani. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.